Kwanza ni kufanya mapitio ya yale ambayo tumeyatekeleza katika miaka 3 iliyopita, lakini pili sasa kuweza kupanga vipaumbele vya miaka 3 inayokuja kuanzia mwaka huu wa 2024. Mradi huu kwa kweli Tanga tuna bahati sana, kwa sababu duniani ulikuwa katika miaka 3 iliyopita ulikuwa unatekelezwa katika nchi mbili tu, Romania na Tanzania. Na Tanzania ni Tanga tu, hakuna halmashauri nyingine ambayo imeweza kupata fedha hizi zaidi ya bilioni 7. Tutafanya review ya activity zote 15. Mnapoandika kwenye vyombo vya habari jambo zuri, maana yake mnamdiscourage, mnamfrustrate mfadhili, tutakosa hizo hela. Kwa hiyo tuache, kama kuna mambo yenu, if you want to deal with Ummy Mwalimu, deal na mimi Ummy Mwalimu, lakini usianze kuingiza miradi mizuri na mikubwa ambayo inatusaidia na kutunufaisha watu wa Tanga mjini. Tusifanye siasa kwenye mambo makubwa na mazuri kama haya.
Lengo la mradi wetu wa Tanga Yetu ni kuimarisha afya na ustawi wa watoto na vijana, na lengo hilo ndio tumekuwa tunalitekeleza kwa muda wa miaka 3 na kwenye maeneo mbalimbali. Wengi wenu mmebahatika kuona baadhi ya matokeo ambayo tumekuona baadhi kushiriki na kuona shughuli ambazo zinazofanyika. Kwa hivyo sasa hivi tuko katika mchakato wa kuanza kupanga kwa miaka mingine mitatu ambayo matumaini yetu ni kwamba watafaidika watu wengi zaidi na fursa zitakuwa nyingi za vijana kwa vijana.
Wanafunzi 12,270 wamebadilishiwa maisha yao, sasa wanakaa juu. Lakini Mheshimiwa Mbunge, Botnar ametusaidia meza 3,800 kwa ajili ya shule za sekondari. Sasa meza 3,800 maana yake watoto 3,800 wamekaa juu. Lakini tusaidia viti 3,200, maana yake watoto ambao walikuwa na changamoto ya viti, watoto 3,200 wamekaa juu.
Mradi huu kwangu ulikuwa una faida nyingi sana, lakini faida ya kwanza ni kuweza kujua kwamba kuku ni biashara na sio kitoweo. Lakini faida ya pili ni kuweza kujua kwamba kuna kufuga kuku alafu kuna kuishi na kuku. Basi na huu mradi ina maana mpaka leo mimi ningekuwa naishi na kuku, lakini kupitia mradi huu nimeweza sasa kufahamu kufuga kuku. Mradi ulihusisha vijana 50, lakini vijana 50 hawa tuliweza kuwekwa kwenye magrupu matano, kwa maana vikundi vitano. Kila kikundi kiliweza kuwa na vijana 10. Kwa mimi kwenye kikundi changu nilikuwa kikundi namba 2, tuliweza kukipa jina la New Hope Youth Group. Sisi kwa umoja wetu tuliweza kupata faida ya milioni 5, kwa maana ni faida ya mwisho ukiachilia zile nauli, ukiachilia allowance ya kila mwezi ambayo tulikuwa tunaipata.